Kufufua na kupanua shughuli za machimbo ya makaa ya mawe mgodi wa Kiwira uliopo wilayani Ileje, sambamba na kufunga mtambo wa kuzalisha mkaa mbadala kwa matumizi ya nyumbani kwa kutumia makaa ya mawe. Sisi Songwe, sisi Ileje ndiyo tuna machimbo makubwa pale ya makaa ya mawe. Yale machimbo ya awali ya pale Kiwira bado tuna akiba zaidi ya tani milioni 12 iko chini. Lakini sasa serikali ya awamu ya sita imevumbua machimbo mengine ambayo yako juu, sio ya ardhini, yana akiba ya makaa ya mawe zaidi ya tani milioni 98. Kwa hiyo jumla Songwe tuna akiba ya makaa ya mawe Ileje tu zaidi ya tani milioni 110. Hapo sijazungumzia makaa ya mawe yaliyoko Momba, sijazungumzia makaa ya mawe yaliyoko Mbozi, sijazungumzia makaa ya mawe yaliyoko Songwe. Kwa hiyo haya tukasema sasa inabidi tuwe na mikakati maalum kwa ajili ya kufaidika na rasilimali hii aliyotujalia Mwenyezi Mungu wa Tanzania. Kwa miaka 60 sasa tumeweza kuchimba tani milioni 2 tu. Tukasema kwa mwendo huu tuliokuwa tunajivutavuta tutahitaji miaka 60 mingapi kumaliza tani milioni 110? Kusema lazima tubadilishe fikra, mikakati na mbinu kwa ajili ya kuweza kuyafikia masoko makubwa ya makaa ya mawe duniani, hususan China na India, na kusaini mikataba muda mrefu ili kuyachimba madini haya makaa ya mawe na yatufaidishe mapema kabla ya wakubwa huko nchi zilizoendelea. Manake wakishatambua teknolojia mpya watatulazimisha wote tuende kwenye teknolojia ya kwao, ili kwa sababu faida hiyo itaenda kwao, hizi za kwetu tuziache hapo. Sema sasa lazima tutumie fursa hiyo twende huko. Lakini jambo la pili katika kukabiliana na mazingira, Mheshimiwa Rais akaelekeza haya makaa ya mawe, kwani tunapeleka huko nje, wenzetu wanayatumiaje? Wanayatumia kwa ajili ya matumizi ya nyumbani, wanayatumia kwa ajili ya kuzalisha umeme, wanayatumia kwa ajili ya kuendelesha viwanda vyao. Kwa nini sisi tusitumie? Ndio maana la kwanza, ili kupambana na mazingira, tumeshanunua mtambo wa majaribio na ufanisi wake, matokeo umeleta mkubwa sana, kwa ajili ya kubadilisha makaa ya mawe kwenda kwenye mkaa wa kawaida ili utumike nyumbani, ili kuwapunguzia wananchi wetu wa Tanzania ni kutumia nishati ya mkaa yenye gharama nafuu, lakini pia katika kujikinga na kudhibiti mazingira. Lakini katika hili, baada ya matokeo mazuri ya utafiti, tayari mtambo mkubwa sasa wa uzalishaji mkubwa ushaagizwa na STAMICO, utafika muda wote kwa ajili ya kuanza mass production ili tuanze kuuza na kwa wananchi wengine wote. Hii ni mipango ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, ni mipango wa serikali ya awamu ya sita katika kudhibiti, kukinga na kutunza mazingira, lakini yanayotoa suluhisho na jibu kwa wananchi wanaotumia nishati ya mkaa na kuni katika kuendesha maisha yao. Jambo